Shetani huwa haji mwenyewe kwa sura yake hivi, anawavalisha watu roho ya nyoka.
And the devil, he does not come with his own face. He puts the spirit of snake in people.
Sema amen. Shetani hana mamlaka ya kuja straight moja kwa moja, lakini anatumia mwanadamu ili kumharibu mwanadamu.
The devil has no authority of coming to you, but he uses a human being to destroy another human being.
Na Mungu naye ameniita mwanadamu ili kumsaidia mwanadamu.
And God has called me a human being to help.
Alimtuma Yesu akavaa sura ya kibinadamu ili atuokoe wanadamu.
He sent Jesus, and he was wearing a face of a human being to save us human beings.
Na Yesu naye akaamua kuondoka baada ya kumaliza kazi, akaita wengine kuwa mitume kama mimi, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji, ili kusudi kazi ya huduma itendeke.
And Jesus has decided to leave after finishing the work. And he called other people to be apostles, to be other prophets, evangelists, and other teachers, other pastors, so that the work of
Shetani naye akaita watu wake, wachawi, waganga, washirikina, akaamua ili aharibu maisha ya watu lazima atumie sura za watu.
the devil as well. He called his people. The witchcraft, he decided, so they destroy people's lives. He has to use people's faces.
Lakini nasema kwa jina la Yesu, awavalishe roho ya nyoka, awavalishe chochote, kila walichokifanya sasa kinawarudia wao.
I'm saying in the name of Jesus, whoever is wearing the whatever they are wearing, whatever they did, Adam,
Adamu, nchi imelaaniwa kwa ajili yako,
the earth is cursed for your sake.
haitakuzalia tena vitu vizuri, itakuzalia miba na michongoma.
It will not produce good things for you. It will produce thorns and thistles.
Na niliwaambia kila kitu kizuri kimetoka kwenye ardhi.
And I told you, every good thing is coming from the soil, together with you.
Vitu vingi changanya na wewe, mwili wako huo, uwe mrembo, uwe mweusi, uwe mweupe, uwe unapendeza, uwe unavutia, wewe ni udongo.
Your body, whether you're good looking, whether you're black or white, whether you look good, whether you're attractive,
Unajua kiburi cha kibinadamu kinaweza kaa kinakuwa na mimi eti ni udongo,
the pride of human beings, that I'm also soil as well.
mimi ambaye ni mrembo hivi, nikipita watu wanageuka, nikipita watu wananipigia makofi,
I that I'm beautiful, that when I pass people, clap for me.
mimi na cheo changu ni udongo.
Me and my position, I'm soil.
Wafuate wote wenye vyeo waliokuwa maarufu duniani, leo wamekuwa udongo.
Follow the ones that were famous with positions. Today, they are soil.
Ukiona mtu amelala na wewe siku moja utalala.
When you see somebody sleeping, even you want,
Lazima ujue maisha ya duniani hapa bila Mungu hayana faida, ni kilio tu.
you have to know the life of this world. Without God, there's no joy.
Ndio maana huna sababu ya kufanya ubaya kwa mtu,
You have no reason of being bad to somebody, because one day you also will sleep.
maana siku moja na wewe utalala. Usijivunie kufanya ubaya kwa mtu, penda kufanya mema kwa watu,
Do not boast in doing bad. Like to do goodness to people,
ili ukilala uje ulale kwa utukufu.
so that when you sleep, sleep in His glory.
Hata kama leo una mali hujazipata kwa haki, kwa kuua au kwa kufanya chochote, bado siku moja utatoa hesabu.
Even though today they are worth that you not get by righteous, by killing or by doing anything, one day you will be accountable. So, when you don't know how to count our days, you will not have wisdom,
Usipojua kuhesabu siku zako, hutakuwa na hekima kichwani, kwa sababu utadhani upo tu, utadhani milele utakuwepo.
because you think you're there. You think that forever you'll be there.
Lakini ukipata kuhesabu siku zako, utagundua wewe duniani hauna siku nyingi.
But you know, if you number your days, you know that in this world, you have not many days.
Yaani mbele za Mungu wewe ufikishe hata siku hii.
In the presence of the Lord, you fail.
Mungu akufungue ufahamu wako upate hekima, ujue kuhesabu siku zako, ujue kuhesabu maisha yako.
May God help open your understanding so that you know to number your days.